Hongera Beatrice.
Asante.
Hongera sana. Sasa mwanzo wa maisha yako ya kuunganika na watu wazima katika uimbaji ulikuwaje?
Asante. Mm. Mm.
Kwa sababu umetuambia kwamba ulianza kumfuata dada Kathe, baadaye ukaanza kuadapt kile ambacho wanakifanya wao pale, baadaye ukaendelea.
Mm. Mm.
Sasa mapokeo ya wanakwaya ukiendelea kukua pale au ushirikiano wao kwako ulikuwaje?
Mm. Kwaya ambayo imenilea ni JMC.
JMC.
Yeah, kwa kweli pale yani nilikuwa kama mtoto wao. Kila mtu alikuwa mama yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu. Kwa hiyo walijitahidi kunilea. Yeah, walijitahidi sana kunilea. Kama binadamu hakuwezekani kukosekana mambo hapa na pale. Lakini kwa ujumla walijitahidi sana kunilea kwa kweli. Yaani mpaka hapa nilipo, mimi siwezi nikaenda sehemu niongee nisimame nisitaje JMC. Kwa sababu wamenilea, wamenionyesha upendo na ni familia yangu. Yeah, wote
Tunaweza kusema ndo watu ambao wamekufungulia njia mpaka kufikia hapa ulipo.
ni kweli. Ni kweli.
Unafikiri hiyo inaweza ikawa ilitokana na mama kwa sababu mama ni mlezi au tu kwa sababu aliona una kitu ndani yako?
Naamini vyote. Yeah. Kwa sababu mama yangu alikuwa, mama kwanza alikuwa ni mtu mfuatiliaji sana. Mama alikuwa yani sio kwamba ananiacha naenda kwaya peke yangu, hapana. Kila nikienda kwaya yupo na mimi, ananisubiria, kama naimba na yeye ndo anakuwa ananisimamia, ananiangalia hata nyumbani, ananikumbusha mazoezi. Kwa hiyo mama yangu sio kwamba alikuwa nyuma, hapana, alikuwa Bennett. Lakini pia kwenye kwaya walimu walikuwepo, walikuwa wananiangalia, wananipa moyo, wananipa nafasi. Kukopo na mama zangu wananitia moyo kwamba unaimba vizuri mwanangu, hebu endelea hivyo hivyo. Na dada zangu kama hivyo wananifundisha, Beti hujui, njoo ukae hapa, njoo ujifunze. Kwa hiyo ndo namna hiyo nilijifunza.